Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Tunaadhimisha leo jubilei ya dhahabu, jubilei ya miaka 50 ya upadre mzee wetu hapa Padre Damas Wema. Naomba tumshangilie. Alipewa daraja la upadre siku ya tarehe ya 16 mwezi Julai mwaka 1972 katika parokia ya Kwermus ambayo ni parokia ya nyumbani alikozaliwa. Mhashamu Baba Askofu Nicodemus Hando, askofu wa jimbo wakati ule. Kutoka wakati huo mpaka sasa ndiyo miaka hiyo 50 inatimia. Mungu amempa zawadi kubwa yeye ya afya na nguvu na ya utume, na anaonekana yuko vizuri, mwenye afya, mtanashati kama anavyoonekana. Upendeleo wa Mwenyezi Mungu ni baraka za Mwenyezi Mungu za pekee amezipokea. Kwetu pia ni zawadi ambayo ni ya heshima na ya pekee ambao tumehudumiwa na yeye. Tumshukuru Mungu pia na sisi. Miaka 50 ya utumishi kama padre, miaka mingi ya kutosha. Kwa hiyo hii ni siku ya furaha, siku ya shangwe, ni maana ya jubilei, furaha na shangwe kwa ajili ya huyu baba yetu. Tunatukuza maajabu ya Mungu. Hongera baba padre. Tunatukuza maajabu ya Mungu, nimesema kwa sababu huwezi kufikia hatua kama hiyo au kutimiza utume ambao umepewa vizuri kama hakuna neema ya Mungu, kama hakuna baraka za Mwenyezi Mungu. Alipokea baraka za Mwenyezi Mungu kwa wingi, hata kama sio kwa mastahili yake, na amefikia hapo. Hili ndilo lililonifanya chague hata masomo hivyo. Nimesikia somo la pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso, ukituambia atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Kwa kufupisha, nikiacha mengine, ningesema usifiwe utukufu wa neema zake Mwenyezi Mungu. Ndivyo somo lilivyohitimishwa. Haya maneno yeye leo anapaswa kuyatamka, lakini sisi pia tunayatamka kwa sababu huyu amepewa baraka nyingi na Mwenyezi Mungu, lakini vile vile kwa kupitia yeye sisi pia tumepokea baraka nyingi za Mwenyezi Mungu. Naomba tuendelee kumshangilia Mwenyezi Mungu, tusichoke. Maana yake nini hasa maneno haya, na kwa nini Mtume Paulo alisema hivi? Paulo alisema hivi kwa sababu tangu mwanzo wa waraka wake Paulo alieleza kwamba azimio la Mungu ni juu ya kuumba ulimwengu na juu ya wokovu. Azimio limetimizwa na Mungu mwenyewe na Kristu, Mungu na mtu, mitume na vile vile na wafuasi wengine ambao Bwana aliwapa baraka zake, ambao aliwatuma waendeleze wajibu huo wa kuwajalia au kuufanyia ulimwengu wokovu, akiwepo Padre Damas. Ndio maana tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Baraka zote za rohoni zinatoka kwa Mungu. Kadiri ya Mtume Paulo, na hasa kwa kuzingatia waraka huo, baraka ziko sita. Baraka ziko sita. Muda ni mfupi, tungeweza kuzichambua moja baada ya nyingine, Lakini kwa kuziendea haraka ni kama zifuatavyo. Kwanza ni baraka ya wito wa wateule kushiriki uzima wa wenye heri. Hili ni pendo la Mungu kwa watu, hasa kwa kujiunga na Kristo mfufuka hapa duniani. Baraka ya wito wa wateule ni ipi? Ni hii ya kuingizwa katika Kristo. Ndio aliyokuwa anazungumzia Mtume Paulo. Na baraka hii padri huyo alipokea, sisi tulipokea, na yeye pia kwa utume wake amewashirikisha wengine wengi waweze kupokea baraka hizo. Baraka ya pili ni hali ya watu katika kufanyika watoto wa Mungu. Yesu Kristo yeye ni chemchemi ya utoto wa Mungu. Sisi tunafanyika watoto wa Mungu kwa njia ya Kristo. Maana kwa ubatizo tumesema tunaitwa watoto wateule wa Mungu, tena ndugu zake Kristo. Kwa hiyo hii ni moja ya baraka ambazo Mtume Paulo alikuwa anazungumzia wakati ule, ambazo taifa la Mungu au watu walipaswa kuzipokea. Hizo baraka tumezipokea. Neema hapa ina maana kubwa. Kwa kadiri ya Mtume Paulo, neema hii si kwa ajili ya kumtakasa tu mtu ndani yake. Ina maana ya fadhili tupu wapatayo watu kutoka kwa Mwenyezi Mungu bila mastahili yao. Fadhili tupu, fadhili nyingi. Ukimuuliza Padre Damas leo amepokea fadhili ngapi za Mwenyezi Mungu, sijui kama anaweza kueleza. Ni ngapi baba? Hajui. Hata sisi hatujui. Lakini Mungu anatupa fadhili nyingi, nyingi mno. Ndiyo maana ya hii baraka. Amemfadhili, ameendelea kutufadhili sisi pia kwa kupitia yeye huyu padri wetu. Baraka zote zinatoka katika ufadhili wa Mungu na zina kusudi la kutukuza utukufu wa Mungu na wala sio vinginevyo. Mungu anatoa baraka kwa watu kusudi wamtukuze, wamsifu, wao waokolewe. Baraka ya tatu ni ya wokovu uliotolewa na Kristo kwa njia ya msalaba. Wokovu uliotolewa na Kristo kwa njia ya msalaba. Huu ndio msalaba, ni ushindi wetu, ndio ishara yetu, ni bendera yetu. Wote ambao wanajiita kuwa na uhuru wana bendera, sio? Na bendera ya Wakristo ni msalaba. Kwa hiyo tulipokea baraka nyingi kwa kupitia msalaba wa Kristo, na wakapewa wengine huduma kusudi watangaze habari hizo, waendelee kupokea baraka hizo kwa njia ya msalaba wa Kristo, akiwepo huyu Padre Damas pamoja na wengine waliomtayarisha. Kuna waliofanya naye utume, lakini kuna wengine wengi wengi ambao wamepokea baraka hii. Nne, baraka ya ufunuo wa siri ya mapenzi ya Mungu. Siri ya mapenzi ya Mungu. Wajibu wa ukuhani una mengi ndani yake. Siri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu nyingi zinabebwa, kwamba Kristo anatengeneza upya ulimwengu ambao umevunjika, uliovunjika kwa njia ya dhambi, ili kuurejeza kwake au kwa Mwenyezi Mungu. Kazi hii anafanya Kristo na anaitenda kwa kupitia watu wake. Ametoa huduma ya kutakasa watu, amehudumia wakati mwingine kama muungamishi mwenye kubeba siri za watu. Ufunuo wa Mwenyezi Mungu unatembea kwa njia hiyo. Hii ni baraka ambayo Mungu anaitoa katika kanisa. Iko baraka ya tano, ni ile ya uteule wa Mwenyezi Mungu. Tunafahamu taifa la Israeli, taifa teule. Lakini tunapobatizwa na kuungana na Mwenyezi Mungu, kushika amri zake, kufanya wana wa Mungu, tunaitwa wateule. Sisi taifa teule. Hizi ni baraka pia tunazotoa Mwenyezi Mungu. Na baraka ya sita ni wito ule ambao unaotuelekeza kwenye wokovu, kuingia katika ufalme wa Mungu. Hapa nazitaja kwa kifupi. Utimilifu wa baraka hizi tunaopata kwa karama za Roho Mtakatifu. Kupokea Roho Mtakatifu wakati wa ubatizo, lakini zaidi wakati tunapokea sakramenti ya kipaimara, tunajazwa vipaji vya Roho Mtakatifu Na karama zetu zinapewa nguvu, na kwa njia ya karama hizo tunatenda mengi, tunasambaza baraka za Mwenyezi Mungu kama ambavyo huyu mtumishi wa Mwenyezi Mungu Padre Damas alivyofanya na wengine wanavyofanya. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, umeona anavyotupa baraka nyingi. Ndugu zangu wapendwa, tangu kupewa zawadi ya uhai, baba yetu huyu amejaliwa mengi. Ndio maana tumesema leo sisi ni shangwe tu, ni furaha tu. Miaka ni mingi mno, siwezi kuelezea historia ya maisha yake, mazuri mangapi, hayo ni mengi mno. Katika dakika chache hizi kuzungumzia habari za miaka 50 ya mtu si rahisi sana. Ndio maana neno kubwa lazima liwe asante kwa Mwenyezi Mungu, na vile vile shangwe na furaha, vigelegele wanakwaya. Tangu zawadi ya uhai tunasema asante kwa Mungu. Lakini zawadi ya imani ni kubwa zaidi, bado tunamwambia Mungu asante. Kuna zawadi ya wito huu wa upadre ulimpa nafasi ya kufundisha neno la Mungu, uliompa nafasi ya kutakasa au kutakatifuza wengine, uliompa nafasi ya kuongoza, kuwatangulia wengine. Yako mengi kuhusiana na wito. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hiyo. Tunampongeza yeye kwa jinsi ambavyo amefanya bidii hata akafikisha miaka 50. Angeweza kushindwa vile vile, kwa sababu kama alivyosema nyakati zetu hizi zina mengi, bila shaka na zilizopita zilikuwa na mengi. Hiyo ni siri yake, hawezi kusema leo, lakini lazima kulikuwa na mengi katika safari ya maisha. Amefanya utume parokiani kwa nafasi mbalimbali. Nyakati hizo bila shaka zilimpa furaha na wakati mwingine pia changamoto ambazo zilikuwepo kwa wakati huo. Amefanya kazi katika ofisi ya askofu kama mhasibu, kama katibu. Si rahisi sana, kazi yenyewe ngumu, hata maaskofu wenyewe sio rahisi sana. Kwa hiyo lakini tunamshukuru, ninadhani alikuwa mwenye bidii, mwaminifu na pengine mwenye mtazamo unaofaa. Huwezi kupewa majukumu ya aina hii parokiani au ofisini, lakini vile vile hata kwenye taasisi mbalimbali. Yote haya ni kwa sababu ya bidii yake na jinsi ambavyo alikubali kutumwa. Alikubali kushiriki mpango wa Mwenyezi Mungu huu wa utume wa kusambaza baraka nyingi alizopewa. Kadiri ya Paulo sisi tumetaja baraka hizo sita, lakini baraka za Mungu ni nyingi. Fadhili tupu nimesema nyingi za Mwenyezi Mungu, hizo alizopokea alikuwa akizitoa kama mlezi katika taasisi, katika seminari. Hapa najua kuna matunda ya utume wake, wako wengi sana ambao wako humu waliolelewa na Padre Damas seminarini. Hebu tunyooshe mikono kama tupo. Hawa ni waliolelewa tu katika seminari, lakini waliolelewa kwenye parokia, wengine wamebatizwa na yeye, wengine wamepokea komunyo mikononi mwake, wengine ameshuhudia ndoa zao, wengine hata kipaimara, kwa sababu na wenyewe wanatumwa hao mapadri, sio? Mako mengi, yako mengi, wako wengi wa aina hiyo. Wengine wamefanya nao kazi, amefanya nao kazi, amehudumia nao, amewashauri, Wengine amewaelekeza katika miito mbalimbali ya utawa na kadhalika. Kama tuko humu, wengine wazee, wengine vijana, hebu tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunyanyua mikono. Aliyeshiriki na sisi anaadhimisha miaka 50. Katika hizo nyakati lazima kulikuwa na mengi tu ya furaha. Leo anafurahia anapoona miaka hiyo, lakini pengine wakati wa malezi si rahisi sana, wakati mwingine maamuzi magumu, sio alifukuza wangapi, lakini yeye alikuwa na huruma sana. Alikuwa na huruma, ninafahamu, na alipewa majina mengi tu.
Waliompa majina hapa lazima muombe msamaha. Wale ambao wamempa majina mbalimbali, mara Mutesa, sijui Kabaka Mutesa, mara nani, majina mengine nani, na anasema anaitwa Sauce. Yako mengi, naona majina haya mengine hatujui, lakini majina yalikuwepo. Hizi ndizo nyakati za safari ya maisha ya mtu. Mtu anaposafiri kwenda mbele, kama usemwi basi ufanye kitu, haupo, lakini ruhusu watu waseme. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Kama mlezi, tunashukuru kwa malezi yake, yametufikisha mpaka hapa tulipo. Yeye ametenda huduma hizo, amehudumia wagonjwa hapa hospitalini, amehudumia humo humo chuo cha uuguzi kama mlezi, humo humo yupo, amehudumia watawa. Katika mazingira haya yote amemwaga fadhili tupu, zile fadhili tupu nyingi za Mwenyezi Mungu, ndiyo kazi yake aliyofanya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka alizotoa kwake, kwa jinsi alivyomtegemeza hata akawa mhudumu wa aina hii ambaye leo anamtukuza kwa sababu ya kumsaidia na kumuongoza akiwa na miaka 50 katika upadre. Maneno ambayo tunasema au ambayo yeye anapaswa kusema ni haya, kwamba nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wote alionitendea. Haya ni maneno muhimu kwake, ambayo pia ni muhimu kwetu. Tumrudishie Bwana nini kwa ukarimu wote aliotutendea kwa kupitia Padre Damas, kwa uwepo wake, kwa utume wake. Yeye alijitahidi, ndio maana tupo hapa leo tunamfanyia sherehe. Kitabu cha Yoshua bin Sira tumeambiwa kwamba muhimidini Mungu, yeye afanyaye maajabu, yeye afanyaye maajabu. Sasa haya sio maajabu kwamba ana miaka 50 katika upadre, sisi hatuna, au wengine hawakufika, lakini amepitia majukumu makubwa mazito mazito, bado ana afya. Nilisema mwanzoni kabisa, bado mzee anang'aa, yuko vizuri, anatuadhimishia misa hii. Haya ndio maajabu ya Mwenyezi Mungu. Yeye ambaye Mungu amemlea tangu tumboni mwake, akamwelekeza atimize mapenzi yake, na ndivyo ilivyokuwa. Padre Damas kutoka siku ya kwanza ya kuzaliwa kwake, Mungu alikuwa na hesabu hatua zake. Lakini vile vile kutoka siku ya kwanza ya upadre wake mwaka 1972, ile tarehe ya 16 Julai, Mungu alikuwa anatembea pamoja naye kila hatua anayopiga. Kwa hiyo mpaka hapa alipomfikisha. Tunapomshukuru Mungu, vile vile tunasema samahani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu alihudumia, aliishi na kutenda kama mwanadamu. Mapungufu yapo. Kabla ya misa alisema samahani. Nadhani hilo ni neno muhimu linalotosha tunaloweka mbele ya Mwenyezi Mungu, kusudi kama kuna baraka kati ya zile nyingi anazopokea hazipati nafasi kwa sababu ya udhaifu au mapungufu, na hizo zipenye, azipokee, azipokee. Injili ya Luka sura ya 17, sehemu tuliyosikia ni ile tuliyozoea, inazungumzia habari ya wakoma waliotakaswa. Yesu aliwatakasa wakoma 10, lakini anamsifu mmoja kati ya wale 10. Wote amewatakasa 10. Msamaria mmoja anamsifu kwa sababu alirudi kushukuru. Yesu mwenyewe alihoji, hivi hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Kweli wako wapi? Maandiko hayaelezi walienda wapi. Mpaka siku haya maandiko yanaandikwa bado hawakurudi. Bila shaka walienda mbali mno, hawakurudi. Kama ilikuwa ni kwenda kujionyesha kwa kuhani, bila shaka wangerudi, lakini hawakurudi mpaka hivi tunavyoongea. Amerudi tu mmoja. Huyu kwa ajili ya moyo wake wa shukrani Aliondoka na baraka tele, aliongezewa baraka zaidi ya kutakaswa, alipewa baraka. Leo baba yetu Padre Damas ametufundisha moyo huu wa shukrani. Amerudi kwa Bwana aliyempa baraka zile nyingi, alimpa nafasi ya kuhudumia kupitia daraja takatifu la upadre. Amwambie asante. Tuna imani kwa moyo wake huo, sasa atarudi na baraka nyingi. Na kama vile Yesu alivyokuwa anatembea njiani, wale wenye shida alipomuomba akumwambia Bwana utuhurumie, tuko wengi ambao tuko kando ya njia, ambao tunatamani tufikishe miaka 50 pia. Sijui nina mingapi. Nilianza kumwambia huyu mzee, ninakukaribisha kwenye jubilei yangu ya miaka 50 ya upadre, tarehe ile ile tu nilipopadrishwa. Akawa anacheka, sema kijana unacheza eh? Bado naendelea kumkaribisha, bado miaka 27. Kwa hiyo unaona tuko wengi ambao tuko njiani, tunahitaji huruma ya Mwenyezi Mungu kusudi tufike tunakotaka. Sio miaka 50, lengo letu ni kumfikia Mwenyezi Mungu. Waumini wote, ninyi watawa, sisi mapadri kwa pamoja, watoto kwa vijana, tuko kando ya njia, tunahitaji msaada, tuhurumiwe. Lakini vile vile kwa namna ambavyo umetukumbusha na kutufundisha kuhusu kushukuru, na sisi pia tushukuru kusudi tupate baraka kutoka kwa Kristo, baraka zitakazotusaidia au zitakazotuongezea nguvu katika safari yetu inayoendelea. Hiyo hayo ni masurufu ya njiani. Hapa baba, baada ya maadhimisho haya, tunaamini Mungu anampa nguvu zaidi katika safari hiyo ambayo anaiendea. Baada ya kazi ya utume, tunapaswa kushukuru. Hivi tunakumbushwa sisi, baada ya labda tumepata baraka ya mvua, tunatakiwa kushukuru. Tunaomba huwa kabla. Baada ya hapo tunatakiwa kushukuru. Mafanikio yoyote tunapaswa kushukuru. Baraka ya wito, nimeomba nipewe wito, ninapaswa kushukuru. Au nilikuwa na shida, kama ni ugonjwa, kama nini, nafaa kushukuru. Tunapaswa kushukuru kwa mengi, kwa yote. Kama tuko humu, kila mmoja kwa nafasi yake anatakiwa kushukuru. Moyo usio na shukrani umefanyeje? Umekausha mema yote. Kwa hiyo maana yake kushukuru wakati mwingine ni kuomba tena. Ni imani yetu kwamba Padre Damas amefika hapa kwa sababu ya huo moyo wa shukrani. Tunamwombea safari njema inayoendelea. Kwa tabia, mimi huwa siwezi kuelezea sana historia ya mtu, lakini machache kwa tabia najua ni mwenye huruma, nimetaji. Kipindi chake ambacho nimemfahamu, popote pale alipokuwa alihurumia na huruma sana. Wakati mwingine tunasema hata inapitiliza Lakini hivi ndivyo alivyokuwa, hii ni tabia yake. Lakini vile vile huyu kwa jinsi ambavyo tumesikia historia ya maisha yake, ni mtu ambaye amehangaika. Alijiunga na seminari nyakati zile ambapo imani ilikuwa changa changa kweli kweli. Wazazi na jamii wakati ule wengine walikuwa wanashangaa kwamba hivi huyu anaenda seminari hataoa, kwamba hataoa kabisa. Wazee, babu, bibi walisema hivi hatutaona watoto wako kweli. Bila shaka walikuambia hayo. Ni nyakati ngumu, lakini huyu haweza kupita katika nyakati kama hizo. Hali ya uchumi, uwezo wa familia. Mmesikia hapa akitaja mwenyewe alivyokuwa anasaidiwa na familia mbalimbali zilizokuwa zinamlea, zimemsaidia katika imani na hata katika masomo. Haya ni yalikuwa muhimu, yamemsaidia. Lakini utume katika mazingira tofauti kwa nyakati zile, changamoto za mazingira ya afya, maendeleo ya nyakati hizo, huduma hazikuwa rahisi sana. Lakini hawa watu wametoa huduma katika mazingira hayo, bila shaka, bila kulalamika.
Walikubaliana na mazingira yalivyo, wakatoa huduma. Fadhila njema hizi za Mwenyezi Mungu zilimfikisha hivyo. Ningeweza kusema kwamba ni mvumilivu, si mlalamikaji sana. Ana moyo wa kupokea mambo kusudi utume uweze kwenda. Lakini pia alikuwa na sifa za ziada. Kati ya sifa hizo nyingi naweza kutaja chache. Kama nitakuwa nimempendelea ukasema ni tofauti, utakuwa ni jinsi ambavyo wewe umetazama. Lakini katika ujumla tungeweza kusema huyu alifurahia mafanikio ya utume wake. Anayefurahia mafanikio ya utume au kazi yake ya utume wake, utume wake na wa kanisa. Mara nyingi utamsikia Padre Damas akisifu, tulifanya hiki, tulifanya vile, tulikuwa na askofu, tumefanya haya, historia. Bila shaka mmemsikia sana. Sio kujisifu, lakini ile inaonyesha kwamba mtu aliyefanya au alitoa utume anafurahia mafanikio ya kazi yake. Hongera kwa hilo baba. La pili, alipenda upadre wake. Alipenda upadre na kila kitu katika maisha yake ni upadre, upadre, upadre. Ndio maana yuko hivyo. Sitaki kufafanua, lakini inatosha kusema kwamba alipenda upadre wake. Hongera padre. Jambo la tatu ambalo ni la muhimu sana ni kwamba huyu pia alijipenda, na nianze kwa kusema kwamba alipenda afya yake. Afya yake. Alijipenda mwenyewe, alitunza afya yake. Wako wachache ambao wanakumbuka kuchunguza afya. Huyo ana ratiba, sio leo, ni muda mrefu. Ana ratiba yake ya kuchunguza afya yake. Anafuata maelekezo ya wataalamu wa afya na anajitahidi kusikiliza jinsi ambavyo anamwelekeza. Yuko makini sana katika masuala yake ya afya. Hongera kwa hilo. Hapa tunafundishwa kweli na mzee huyu, tuwe waangalifu, tujipende, tujipende. Kama mtu hajipendi, wengine hata wakijitahidi kiasi gani hawatafikia kile ambacho wewe ulipaswa kufanya kwa ajili ya nafsi yako, kwa ajili ya afya yako. Kujipenda na vile vile kuihudumia na kutunza afya. Baba huyu aliweza, alijitahidi na alikuwa makini kwa madawa anayopewa, vipimo vinavyotakiwa, lakini hasa kwa wale ambao ni wataalamu wake anakuwa nao karibu. Ndio maana inakuwa rahisi kufuatilia historia ya afya yake, kumsaidia pia inakuwa rahisi. Ana umri wa miaka ya kutosha hapa alipo, lakini amefikia hapo kwa sababu ya kujali. Nikiangalia sehemu, nikiendelea na sehemu hiyo hiyo, alikuwa makini pia hata kula. Huyu hali ovyo, hali ovyo. Huyu anakula vizuri, lakini maana yake anachagua ale nini aache nini. Vingine ni vitamu, lakini kwa sababu ya afya yako si unaacha bwana. Tunaweza hebu, kuna kuthubutu ni jambo zito. Ni jambo zito. Wakati mwingine lazima kuona kwamba hili tamu la gumu pia kuacha, lakini inabidi jitahidi kuacha. Huyu mzee alithubutu, alikuwa makini, anakula vile ambavyo anaona hivi kwake. Hata kwa vinywaji alikuwa makini. Anakunywaga nini mnafahamu? Siri yake mwenyewe huyo mzee. Hata kuvaa yuko makini. Huyu mzee ni mtanashati. Yeye ana suti ngapi? Lakini najua ziko nyingi. Kutoka chini mpaka juu yuko safi. Unaweza kusimama kidogo sasa hivi. Wakuone hata leo. Hata sasa yuko vizuri, si ndio jamani? Katika nguo za kawaida, hata za ibada, hili linafundisha kitu fulani. Kwa hiyo nasema kwamba huyu Alikuwa makini. Jambo la nne ni swala la utulivu na amani. Huwezi kuwa na afya kama huna utulivu, eh? Wala kama huna amani. Alijitengenezea mazingira ya utulivu hata kwa mambo makubwa unaona kabisa anayapokea kama ya kawaida, rahisi rahisi. Mwingine anasema kama huyu mzee huyu mbona kama hajali vile, lakini kumbe huyu anatengeneza amani rohoni, na hii imempa miaka ya kutosha. Tunasema hongera kwake. Kuna jambo la kujifunza hapa. Unamwona anafurahi hata sasa, ana amani. Hivi ndivyo alivyo mzee Damasi huyu. Lakini vile vile anaweza kukaa na watu vizuri. Kama huwezi kukaa na watu vizuri, safari ya maisha itakuwa na makwaruzo mengi mengi. Mahali alipohudumia aliweza kukaa vizuri na watu hata kwingineko. Lakini vile vile alikuwa anafuatilia, huyu anafuatilia watu. Wengine ni ndugu, wengine jamaa, wengine marafiki, wengine amewalea. Ninyi ambao mpo sehemu mbalimbali mpaka leo mnawasiliana na mzee. Sijui kama mnampigia, mimi najua yeye anapiga kwanza. Kwa hii pia, na hii pia ni karama. Hii ni karama. Mimi mara chache kama nikipiga, lakini mzee ndo ananipigia. Huyu mzee ananipigia. Kwa hiyo anajua namna ya kukaa na watu na pia anafuatilia. Hayo ni muhimu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yake. Tunamshukuru yeye kwa kujitahidi kwa upande wake. Leo tujifunze kwake sisi mapadri. Sifa hizi ninazozitaja kwa ajili yake, ikiwezekana tuchote humo, zingine zinatufaa sana. Tujifunze kwake, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu tutaweza. Hata miaka 50 tunaweza tukafika. Hata sisi ambao tunadhani bado 27 tunaweza kufika tu. Tujiombee baraka tele za Mwenyezi Mungu kusudi kwa baraka hizo tuweze kufikia malengo. Tunawashukuru waliomsaidia, haya makundi yaliyotajwa na hawa ambao wanamwombea na wale ambao wakati wote walimlea wakimsaidia. Hata wakati wa ugonjwa ziko familia ambazo zimejitolea kila mara kumtunza na kumsaidia. Sisi tulifanya gharama za usafiri tu kwenda na kurudi, lakini maeneo aliyokaa na kuhudumiwa nisitaje, lakini sehemu kubwa wale kwa ujumla kwa 100% walimtunza, tena walimtunza tu bure. Naomba Mungu aendelee kuwabariki. Baraka za Jubilei mzipokee, na hizi tunazoomba kwa Mwenyezi Mungu tunapofanya adhimisho hili. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Jubilei hoye!
Naomba tusimame tumtolee Mungu maombi yetu.
Tukiri imani.
Nasadiki kwa Mungu mmoja,